Ni yule yule Wakusmata.
Wanoma sana.
Mambo kaka.
Ah, poa mzima?
Mzima za wewe?
Ah, salama. Kwema kabisa.
Kwema. Samahani.
Eh.
Wakusmata unamfahamu?
Wakusmart.
Mm.
Ah. Wakusmata. Ah, mna Wakusmata simfahamu. Ndio ipoje huyo jamaa?
Ah, ana rangi hivi ya chocolate, ana ndevu hivi, kanyoa fulani kama wewe hivyo.
Ah, hivyo kama mimi.
Mm. Anapenda kuvaa t-shirt imeandikwa fanya mambo yako mara nyingi.
Alikwambia anakaa mtaa huu.
Vipi jamani, kwema?
Eh, kama kawa. Alikwambia anakaa mtaa huu.
Aliniambia anakaa maeneo haya haya huku bondeni, lakini nimefika alipokuwa aliponielekeza nimeambiwa amehama.
Ah, yani yeye amehama.
Eh.
Wewe unamjuaje huyo ndugu yako?
Mpenzi wangu.
Ah, mpenzi wako. Ah, ndio amehama.
Eh.
Ah.
Samahani kakaangu, labda nimekushtua.
Ah, hamna shida. Eh.
Mimi nina shida.
Ah. Shida.
Mimi nilikuwa nakaa nyumbani kwa wazazi wangu. Lakini kuna mambo yametokea nyumbani, wamenifukuza. Ndio maana namtafuta Wakusmata.
Ah, ndo namtafuta Wakusmata. Ndo amefanya yeye kwenu umefukuzwa.
Eh.
Ndo jamaa wewe. Sasa wewe kwenu wanakufukuzaje wakati wao washajua Wakusmata mpenzi wako wewe? Eh, wao wanakufukuza vipi? Au nyie hamjafuata sheria? Au ndo nani uchumba hii ya sema saa nishaelewa. Si kama mimi labda hivi na mchumba wangu ndo hivyo eh? Si ndio? Ah, wewe kwenu wapi?
Vingunguti.
Sasa umetoka Vingunguti hadi huku Cape Town, mtoto wa kike uogopa? Wewe ndo anakaa huko jamaa amesema, ila kama.
Eh, nimeambiwa amehama.
Sasa amefanyaje wewe mpaka umefukuzwa kwenu? Nini tatizo? Eh? Ah, ongea sema kweli mimi mwenyewe naweza nikakusaidia kweli, huwezi jua labda nimekaa hapa ukawa unapita pita mimi malaika. Mimi kwetu pale ndio maana niko nje, hata sio mbali pale. Ndio niko nje hapa napunga punga upepo. Si unajua ile ya nyumbani bwana eh. Kwa hiyo unaweza kaa umekutana na mimi afu mimi malaika. Wewe niambie ndio imekuwaje yani huko kwenu?
Mimi nina mimba ya
Eh. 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 Ya Mungu. Mimba. Ndio ya huyo jamaa huyo wa kusmata. Ah! Ah! Inauma sana.
Nyumbani nimefukuzwa, sina pa kukaa, ndio maana namtafuta sasa. Na yeye tena nimeambiwa amehama, mimi hajanipa taarifa ya kuhama kwake.
Ah, yani amekukimbia wewe. Amekukimbia ina maana. Si ndio hapo amekukimbia afu wewe kwenu ameshajua amekufukuza. Mimi umesikia nikwambie kitu? Mimi hapa nilikuwa na dada yangu hapa anakaa. Sema mimi sitaki kukumbuka, ngoja, ngoja. Ah! Yaani unajua sema unajua wenyewe watoto wa kike kama hivi mablaza hivi tukiwachungaga nyinyi mnachukuliaga poa. Kama mimi dada yangu nilikuwa namchunga vibaya mno sana, yani nilikuwa namchunga sana. He, lakini mwisho wa siku kaja kamtia aibu bi mkubwa hapa. Kamtia aibu bi mkubwa mbele za watu. Kama hivi wewe hapa. Kapata mimba huko sijui ya mpumbavu gani sijui. Karudi nyumbani hapa anaanza kulialia. Sema mimi bi mkubwa wangu hana roho mbaya kama mamako wewe. Akataka kumfukuza nini, mimi nikaongea naye nikamwambia bi mkubwa, hii swala kama vipi Limalize. Fikiria hata na mimi mwanao wa kiume naweza nikamfanyia mtu mwingine ikawa ubaya. Kwa hiyo wewe cha kufanya hapa, wewe msamehe huyu, kama tunaweza kuilia hii tuilie, kama jamaa amekataa safi, tunalea wenyewe, si unajua zile eh. Pole sana, pole sana. Mimi jamaa, ngoja ngoja kwa umesema kusmata, si ndio? Ngoja mi ushenje kama usifagili, mi nakwambia, ngoja nikuonyeshe. Si ndio huyu hapa?
Eh, huyo huyo.
Huyu
Eh,
ndio huyu,
ndio huyo huyo.
Ndio ambaye umesema anakaa huku, huyo amehama, si ndio? Ah, kudadeki. Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Huyu hapa mwana huyu mi mwanangu, yaani mshikaji wangu hivi, yaani mshikaji wangu damu damu. Sema wewe huwezi kunijua mimi kwa sababu mimi mwenzio mtu wa chuo, mimi naenda sana chuo, simeelewa? Yaani mimi mtu wa chuo sana eh. Kwa hapa kwenyewe nilikuwa nimerudi tu likizo hii, ila huyu jamaa mimi mwanangu, nikiendaga chuo mimi namwachaga mtaani huyu mwanangu da ndo amekupa mimba, mimba ya kwake kweli?
Ya kwake.
Kwa sababu mimi najua hadi alipohamia sasa hivi ujue.
Ya kwake kweli.
Kweli?
Eh,
Ndio huyu huyu, lakini
ndio huyo huyo.
Isije ikawa unaongea uongo, ujue mimi mwanangu sana ujue. Mimi naweza nikakupeleka mpaka alipohamia sasa hivi, kwa sababu mimi alinielekeza, wewe bwana, kuna mwanamke nimempa mimba, sema nimemkimbia mwanangu huko huko mtaani, sijui nini, sijui anakaa wapi huko, sema mtaani anapajua, sijui nini, mimi naogopa atanitafuta, sijui vipi. Ah, bwana, kumbe ndio wewe hapa. Ndio maana nakwambia umepata bahati malaika. Ilikuwa sio swala la kwenu wewe kukufukuza, ilikuwa swala la kukuelewa kama jamaa anaihudumia mimba fresh. Pia mimi nakusaidia hili jambo kwa sababu hata kwa dadangu mimi iliniuma sana. Umeona bwana? Eh, mimi nakupeleka hadi kwake. Sema hapa nikimpigia sasa hivi anaweza akashtuka au mimi nitampigia baadaye. Wewe hapo ndo unaenda Vingunguti au unaenda wapi? Huku una ndugu? Huku una ndugu? Da, hapo nikienda naye mtaani hapa. Da, bi mkubwa naye anaweza akaniletea ambush. Anaweza akaniletea ambush au wewe unaweza labda unataka ku exchange hii iwe kama ndio ya mkeka hii. Kwanza umekuja peke yako, sija kama umekuja na watu.
Nimekuja peke yangu kakangu, nimetembea nimechoka kweli.
Oh. Basi sawa, wewe hapa cha kufanya fanya kitu kimoja, sawa? Hapa kienda ndani pale miausho au vipi? Wewe sijui nisubiri hapa nivae afu twende, au ngoja ngoja twende hivi, twende hivi au hivi hivi venyewe naenda, twenzetu twende hivi. Yaani umesikia, mi yule namjua mwanangu vizuri, na mi nakupeleka kwa sababu haiwezekani wewe anakupa alafu anakuacha tu hivi hivi, haiwezekani.